Mambo ni mawili. Mimi nakwenda kazini. Kaa na ndugu zako. Kama unataka matibabu niingie gharama zangu hospitali. Lakini la, kama unataka hayo mambo ya waganga na wafungashia asubuhi hapo safari Bagamoyo. Umeelewa? Na wewe sitaki uingie kwenye hiyo shiriki wala kuambatana nao.
Hapo kweli yangu mimi nimekosea. Na kilichosababisha mimi nitafute mwanamke huko kijijini. Wanawake wa mjini mjomba changamoto. Ila kwa hili lililonitokea, bora hizo changamoto mimi nikadili nazo huko huko mwenyewe.
Umeona? Sasa wa mjini unasema changamoto, lakini sasa wa kijijini sio changamoto, ni zaidi ya changamoto. Huku changalawe. Huku changalawe na ukiwa farafara huku wanakupiga pala nawe. Huku mjomba, huku sio kabisa. Yaani huo uamuzi uliouchukua kwenda kutafuta mwanamke mjini uoe utulie zako maisha ya kimjini mjini. Hiyo ndo safi, hata shangaa taa, uvikuti viatu kwenye friji. Umenielewa vizuri? Au yani hata kwa na mambo ya kishamba shamba hatupata mashoga wa kumshawishi kwa sababu yeye tayari mjini kashapazoea, mji anaujua, utamdanganya nini? Amwamkii mtu akimwona kwenye TV. Kwa hiyo wewe mimi nakuunga mkono hicho unachotaka kukifanya. Sababu ule anko kiukweli kabisa wewe na shika ushikacho bwana, ule ulikuwa ushamba. Wewe ule yani pale mjomba wewe nilikuwa nakuona mshamba kishenzi yani. Kwa sababu gani? Unajua wewe mtoto wa town. Wewe baba yako yuko town. Mama yako yuko town. Wewe mwenyewe mission town hivi nini mambo ya winga, unapiga miguu yote, unatema kushoto, unapiga kulia, unaangalia nani kafungua, unamwekea ndefu, unaiomba tena nipe mbaya nikupe nzuri. Hivyo yani anko wangu yani mashallah mjanja. Unataka kuja kuoa mwanamke wa kijijini tena rafiki yangu? Nikasema he, kumbe hili shamba hili limpwa langu hili halina lolote hili. Umesikia? Mimi nataka wewe uwahi kuondoka kwa sababu unavyoendelea kukaa kaa watoto watakudaka afu watakupigia maneno, utakuwa utoki wewe. Cha kufanya sasa hivi wewe funga vilago vyako mjini.
Sasa anko mimi sio wa kufunga vilago. Yaani nishajiandaa nikitoka hapa mimi naondoka zangu.
Safi. Kuisha habari yako.
Mwanangu, unajua kabisa mimi ni shangazi yako na lako langu langu lako. Niambie bila kuficha chochote. Kwa nini umekataa baba yako asipelekwe hospitali? Kwa sababu tulishapanga kila kitu. Kwa hali aliyokuwa nayo baba yako alikuwa astahili kukaa nyumbani. Lakini ghafla tu umesema kwamba mimi sitaki baba apelekwe hospitali. Cha kufanya wewe ukatae baba aende hospitali ni kitu gani? Hem, niambie mwanangu.
Shangazi, naomba nikwambie kila kitu.
Ehe. Ushaishika?
Mm.
Ah, kweli. Ah, sina. Sasa hiyo nimeenda kwa mtaalamu kanipa hiyo kwa sababu nimeona wewe unataka kumuoa binti wa Mkojani yule. Yeye ndo amekuwa kama beki anakukaba. Unatakiwa ufanye uwezavyo aikoge hiyo dawa yule bwana Mkojani ili mambo yako wewe yawe mepesi, yaweze kukufungulia dunia kuwa unachotaka. Umuoe binti yake. Ataridhia tu akishaioga hiyo.
Sasa hapo umenigia mtihani mmoja, umeniambia kuoga.
Ehe.
Sasa mimi hapa ndani nafikaje ndani kwake pale mimi kwenda kuweka dawa kwenye maji ya kuoga na mzee yenyewe mimi na yeye tu hivi hatupiki chungu kimoja.
Sikia kijana wangu. Fanya unavyojua lakini hakikisha na yoga ili aweze kukuverify.
Sawa, mimi nashukuru bwana kakaangu bwana, mimi nitajaribu kujua nafanyaje ili mfikie yeye mlengwa. Sasa kaka, wenzako kofia wanavaa kichwani. Wewe umevaa hapo vipi?
Basi unaona kama kichwa changu hakiko sawa. Hata hivyo jasiri aache asili, akiacha asili hana akili.
Ndio.
Mitihani ya mabinti ya sasa hivi. Anakuvalia kijola kinampasua mpaka kando ya kiuno.
Ah, kabisa.
Kwa hiyo hiyo kofia hapo inasaidia kuzuia turubai mti wakati isionekane.
Lakini sasa hapa mganga wewe mganga Mungu hapa.
Mganga Mganga mtu, mipango tunapanga sie, Mungu anaidhinisha tu.
Mwanangu, kiukweli umekosea sana sana. Kama ungejua wala tusingefika hapa tulipo. Yaani kiukweli hamna jinsi. Mimi nimekuelewa, cha msingi ni kumuelimisha mjomba wako na yeye atuelewe kwamba hichi tunachoenda kukifanya ndio kitaokoa maisha ya baba yako. Mimi yule ni kaka yangu, naumia sana. Yaani naumia sana. Sio hata ulipatwa na kitu gani wewe mtoto. Da. Kikubwa cha kulia. Shusha pumzi, tuangalie jinsi gani tunaweza kumsaidia baba yako. Sawa binti yangu.
Sikiza nikwambie Meji mwana. Yaani ulichonifanyia mimi sijakipenda. Yaani umenitia mwizi mbele za watu kama vile mimi niuliwe. Alafu sasa nataka niuliwe kwa kuitwa mwizi kisa mwanamke mwanangu. Hiyo michongo ulifanya hiyo sio. Alafu sisi kama watoto wa kiume hatupaswi kugombania mwanamke. Yaani wanawake ndio watugombanie sisi. Sasa mimi nataka nimalize kwa amani. Yule mwanamke mimi mwanangu mimi nakuachia. Ushaona? Mimi nimetoka mjini siwezi kugombana na mwanaume mwenzangu kijijini kisa demu wa kijijini. Mimi nakuachia yule demu wewe naye mwanangu. Au unasemaje?
Wewe mbona chamba umbea? Eh? Mbona utaushangingi? Wewe unachukua mimi boya, si ndio? Unachukua mimi mshamba, si ndio hivyo? Yaani ulichokifanya wewe umemchukua yule bibie na mzazi wake umewatanguliza mjini, alafu wewe ndio uko ukakutana nao, alafu wewe unaniambia eti nimekuachia. Unanitia mimi ushangingi wewe. Wewe funijui vizuri mwanangu, umesikia wewe? Mimi sio boya ujue. Sio kwa sababu nakaa shamba ndio kanichukulia kinyonge. Mimi sio kinyonge kiivo ujue.
Sikiza nikwambie mwanangu. Mimi nakwambia kama mshikaji naona unanikoromea, unanikaripikia. Hiyo michongo sio. Sisi watoto wa kiume mwanangu. Eh? Alafu mimi nimekuta hapa kwa amani. Ushaelewa? Nimekuta hapa ili tuyamalize kama maninja. Wewe unaanza kunikoromea ili iweje sasa ndugu?
Sasa wewe usichokijua, wewe unalingia huko town, alafu mimi town nishakaa. Alafu hujui kilichonitoa town kunileta huku. Mimi nina matukio mzee. Matukio yangu ndo amenihamisha kwenye mji. Mimi nishagombana na Wagambo, Karume, nikomeni Aloni. Watu ua. Nafika jela mimi nashangiliwa na manyapara. Sawa bwana. Na unajua kilichonitoa mimi town kuja huku? Mimi nimekaa na watu jela nakaa nao maskani naliamini kwamba siri naijua mimi. Wewe mtoto mdogo usinirudishe nipotoka. Usinirudishe nipotoka ndugu yangu. Alafu mimi nimeanza kukatiza mdogo wangu sawa? Hizo watu wanaujua viwanja.
Kama mwanangu unanikoromea ili iweje sasa? Wakati mimi nimekuta tumalize kwa amani. Mambo yako kama mwenyewe nayaweza unajua.
Wewe unaniweza mimi wewe?
Mimi nakuweza wewe.
Wewe unasemaje? Wewe nitakuvutia mdogo wangu. Nitakuvutia, nitakupiga midoto. Nitakupiga midoto. Wewe ni pesa ngingi. Mshamba wewe.
Wewe mshamba kumbe. Unaongea masuala ya kiume unanikunja kunja. Unataka unipige cha mkunjo kisa mwanamke. Alafu nikwambie nini wewe? Wewe jogo la shamba mjini au wiki? Shamba wewe.
Ah, kaka. Hivi mimi nimekukosea nini kaka?
Kivipi?
Yaani lipi kubwa nimekufanyia ambako unakuja kunifanyia haya mabaya?
Kwa nini?
Sawa. Umenipa dawa kakaangu.
Sawa.
Umeniambia hii dawa ni ya mapenzi, mzee atanipenda, pia tutaoana mimi na Feti.
Ndio.
Lakini cha ajabu yule mzee watu ameenda amepara laizi.
Kumbe wewe na yule mna matatizo yenu amba binafsi. Mimi siyafahamu. Hivi kweli kakaangu unaweza kunifanyia mimi hivyo?
Asa wewe Galasa, fikiri yako hiyo dawa mimi ningewezaje kumpa?
Ah. Kwa hiyo wewe unanichukulia mimi mpumbavu bro, si ndio?
Kwa hapo hapo unanifokea unaniambia?
Mimi nakuelekeza kakaangu. Usitaki kunirudisha jela. Usitaki kunirudisha jela. Mimi mnoma bro. Mimi kama nguru ujue. Sifa zangu. Sisi wengine nasudi mbaya kakaangu ujue. Nitakuja kufanya kitu mwenyewe utakuja kunishangaa ujue.
Eti kakasirika. Madogo bwana. Kwa hiyo yani wewe kumbe ulikuwa hujagundua kama mimi nimekupa dawa ipeleke kwa adui yangu. Ndio maana unaambiwa aliyetangulia kwa unajua ni ametangulia.
Kwa hiyo mimi nakuletea mkwala
wa zamani alafu.
Sawa. Alafu kumbe yule nagombana naye mimi mapenzi, kumbe wewe ni ndugu yake, si ndio?
Na hiyo umejua nayo. Ah, kweli dunia haina siri. Wewe hiyo umejuaje hiyo?
Kaka tuko kichakani. Kaka tuko kichakani. Nitakupiga cha ukapi.
Wewe mwenzako yule bonge hivyo hivyo umeona sasa hivi yuko kitandani. Anatoka kitandani hajitambui kwa chochote, anabebwa anapelekwa chooni, anarudishwa, anatawazwa. Yule mimi ndo niliyemfanya hivyo na alijifanya kama wewe hivyo manguvu nguvu akanipiga. Nikafanya hivi steering nikafunga usongo kama dame kwenye movie.
Au sio? Basi haina noma kakaangu.
Au sio?
Wewe simama kinukisha.
Wewe mimi mwenzako na mahakama yangu ya wanyonge.
Basi sawa kaka, wewe una mahakama yako. Ila nikwambie kitu kimoja. Kuanzia leo mimi na wewe ama zako ama zangu. Mimi nakuletea noma.
Kwa hiyo umesema mimi na wewe ama zako ama zangu eh? Sasa hiyo maana yake ni moja kwa moja umenuia ubaya. Ukishindwa kuufanya ubaya wewe na ufanya mimi. Yaani nina maana hii. Wewe jua vita unaianzishaje, ila mimi wewe ukishaianzisha nitajua mimi naimalizaje.
Bwana Galasa.
Naam.
Nimekuwa nikikutafuta sana. Mara nyingi unanikwepa kwepa, nikipiga simu zangu hupokei.
Mimi hangaiko tu, si unajua hatuwezi kuishi kijijini hapa eh. Tukakaa bila kutafuta chochote. Kwa unatafuta chochote na tunatulia nyumbani. Lakini nimehangaika. Ndio maana leo nilipata nafasi nimekuja sana.
Ni kweli umekuja kwa wakati huu, lakini nilikuwa najiandaa kwenda ibadani. Lakini Bwana Galasa, unafahamu kama wewe ndio chanzo cha Mkojani kuparalyze?
Kivipi labda? Na wewe hizo habari umezipata wapi?
Mwenzako Mau akilewa huko anaongea yote, anasema yote, hamna siri tena kwa saizi.
Sawa. Sasa bwana Justini, wewe umeniita hapa. Mimi na imani unataka kunisaidia, si ndio? Sababu tumehangaika na yule mzee, tumeenda hospitali, shida haionekani. Tumeenda kwenye hizi madawa dawa za kiasili, mafuta nini ya kumchuachua ule mguu, lakini dalili yote nzuri hatuioni mpaka sasa hivi. Yaani kwa kifupi tumehangaika sana. Inawezekana pia kama Mungu amenileta hapa unaweza kunisaidia. Sijajua wewe utanisaidia vipi bwana.
Nisikilize ndugu yangu. Hapa cha kusaidia wewe ni wewe umchukue Mkojani na wewe mje kanisani.
Kanisani? Ah, kanisani sidhani. Kwa sababu wewe na yule imani tofauti. Kumchukua kumleta kanisani inaweza kuwa tatizo lingine. Alafu pia yule ni ameparalyze, mimi namchukuaje kumleta kanisani? Haya, nimepambana pambana nimemleta hapo kanisani kwako. Umemuombea yule, kaja akazinduka. Mimi nafikiriwa vipi labda? Sasa kuna matatizo mengine kaka. Hebu wewe angalia tu mimi utanisaidia vipi kaka kanisani. Sidhani kama inaweza likawezekana.
Nisikilize nikwambie kitu. Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 7 inasema hivi: Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Huu ugonjwa wa Bwana Mkojani ni mdogo sana kwa Kristo. Mungu anaposema njooneni na mizigo yenu nami nitawapumzisha, ana maana. Usifikirie haya kwamba Mkojani ana dini. Mungu hana dini. Tunahangaika na hii dunia tu. Mungu hana dini. Mungu akiamua kutenda anatenda wakati huu. Ninachokuomba, mchukue Mkojani, njoo ibadani. Tuna ibada Ijumaa mosi ya maombi asubuhi kamili, mlete Mkojani. Kama usafiri, chukua guta au chukua kile kikukuu, weka godoro, mweke Mkojani pale, njooni kanisani.
Mimi kwa mamlaka hayo Justin mimi sina. Labda nikaongee tu na familia yake. Kama itanielewa, mimi nitamchukua nitamleta kanisani.